Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, na ukiangalia Yagomba TV basi make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, una share na marafiki video hizi ili watu wengine waweze kujifunza zaidi kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini na changamoto zake. Mtazamaji wa Yagomba TV, nimekuja kuonesha huyu hapa ni kuku ambaye tayari ameweza kupoteza uhai, na ni baada ya kuweza kuwa anagonjwa na akaweza kupata kifo. Wengi wa wafugaji wa kuku tunashindwa kufahamu kwamba unapokuwa unafuga kuku wako kuna mambo mengine mengi ya kuzingatia, pamoja na kwamba unakuwa unalinda magonjwa ambayo huwa yanatokea kwa kutumia dawa mbalimbali, aidha za asili ama zisizo za asili, kwa maana za viwandani ambazo zimetengenezwa viwandani. Kuna mambo ya kuzingatia unapokuwa kama mfugaji ndani ya banda. Kuna baadhi ya kelele ambazo unazokuwa unazisikia ndani ya banda, inapaswa uzingatie kwa kuweza kwenda kuangalia ndani ya banda kuna nini kimetokea. Kwa mfano, ukiwa ndani ya banda kuna baadhi ya kuku unaanza kushangaa tu ni kwamba labda wamepigana wakamuua mwenzake, wakamuua, wakauana. Kwa hiyo ukisikia kelele zile ni haraka sana, jitahidi kuwa unaenda unachungulia na kuangalia. Unaweza ukashangaa labda au kukuta kuku ameweza kuumizana na akaweza kufa. Kwa hiyo kama uhai hujatoka, unaweza kumwahi ukamchinja na ukawa umejipatia kitoweo kwa siku hiyo. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, mimi ni hasara kwangu tayari kwa wewe ambao unaangalia Yagomba TV, kwa sababu umeenda umekuta tayari ameshafariki. Na sio kwa lazima kupigana, tunaanza kwa labda anaumwa, ni mgonjwa na hali yake ni mbaya na hawezi kupona kwa haraka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapokuwa uko kama mfugaji, inabidi uingie mara kwa mara kwenye banda. Lakini kuingia mara kwa mara kuna mambo ya kuzingatia, kama yale nilisema katika video zilizopita, kwa sababu pia kuna faida zake pia na hasara zake kwa ukipenda kuingia mara kwa mara kwenye banda. Na katika upande wa video zinazofuata nitaelezea vizuri sana kuhusiana na kuingia mara kwa mara kwenye banda kuna athari gani. Lakini kuna kelele zile ambazo kuna unazisikia, labda kuku wanapiga kelele, aidha kunawezekana kuna mnyama mkali kaingia ndani ya banda, au kuna mdudu mbaya kaingia ndani ya banda, kuna kitu labda kama nyoka ama paka ama chochote. Sasa hiyo inategemeana na banda lako liko katika mazingira gani na lina nafasi gani ya kuweza kupitisha hao viumbe. Lakini hapa inabidi kuonesha tu kwamba unamwona huyu kuku, huyu kuku ni kuku ambaye tayari ameshapoteza uhai, kashaweza kupoteza uhai kabisa na hawezi kufaa hata kuliwa tena. Na hii hapa ni moja kati ya changamoto ambayo kwa mfugaji lazima ukutane nayo. Kwa hiyo hakikisha wewe mfugaji ambaye unafuga, hakikisha unaingia ndani kwenye banda au kuchunguza. Ukisikia kelele kelele, unawahi mapema kwenda kuangalia. Hata kama unafanya kazi umemweka, basi inabidi azingatie vitu kama hivyo kwa kuweza kwenda kuchungulia. Sio lazima uingie tu sehemu zile za wazi ambazo zinapitisha hewa, unaweza ukawa unachungulia na kuangalia kuna nini kimetokea. Aidha wanacheza wenyewe kuku ama kuna jambo lingine ambalo linaendelea. Make sure au hakikisha una subscribe kupitia YouTube channel unaangalia Yagomba TV. Kwa wale watakaoweza kupenda, unaweza kanitafuta katika namba ya simu ambayo anahitaji kujifunza kuhusu ufugaji wa kuku kwa ujumla, magonjwa, utengenezaji wa chakula cha kuku na vitu vyote vinavyohusiana na kuku, iwe kampuni, mashirika binafsi. Nitafute katika namba ya simu ambayo ni 0762956366. Na ukiangalia hivi unaona kama kabisa, ujue kabisa kwamba hapa hayuko hai tena huyu kuku. Kwa hiyo kwa mfugaji ni hasara. Endelea kuangalia Yagomba TV. Make sure umesubscribe, ume like, ume comment, share video na marafiki. Asanteni sana.